Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video tutorial. Na leo tuko ufunguo wa E major. Tunaenda kuangalia the song Tunakuimbia by Caleb and the Massive. Kwa neema ya Mungu, I did a song pamoja na timu yangu. And yeah, so nataka tuupitie wimbo. Nitakuwekea link ya wimbo because umetoka tu muda si mrefu ili ukauangalie na ujifunze arrangements ambazo zimefanyika. Yeah, the MD alikuwa ni Isaac. So tuko ufunguo wa E major. This is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kurudi namba moja. Okay, so tuanze na introduction part.
Wewe jemedari na tena ni mfalme.
Kwanza wimbo.
Huyu Yesu yeye ni mwalimu.
So tuangalie hiyo intro. So kulikuwa na of course melody ya wimbo ndio ambayo idea pia MD aliitumia kwenye intro. So alifanya kwenda 6 2 then 3 kwenda 6 tena. Okay. So ideally progression ama the melody inayoanza kwenye intro ni melody ambayo inatumika kwenye wimbo kule mbeleni. So kuna hiyo melody alafu akaingia 6 ambayo ni minor 7 off. Okay? So okay. Alafu 6 kwenda 2 ambayo ni F sharp minor 11, alafu kwenye chord ya 3 ambayo tutakuwa tunafanya hii dominant 7th chord, yeye akachoose noti, akachoose hizo noti mbili, okay, kama melody. So tuna then off, alafu unaenda 2 then ambayo inakuwa kwenye 3 chord, inaweza ikawa ni minor 7 ama dominant 7th kabisa. Alafu tena akarudi 6 tena ambayo ni minor 7. So kuna voicings nyingi kidogo, na ndio hivi vitu anaona nataka ujifunze. Tunapojifunza nyimbo na kufundisha pia na chords ambazo unaweza kuwa unazitumia kwenye nyimbo zingine. Kwa mfano this is a 6 chord voicing. Hii ni 6 yako, unaweza kuwa unaishika hivi kwenye nyimbo nyingine. Sawa. Alafu baada hapo tena anarudi 2 kwenda 3. Sawa. Hiyo ni melody tu. 2 ambayo ni F minor 11, F sharp minor 11. So sorry. Kuna ile melody alafu 3. Hii 3 sasa ndio ile dominant 7th. Sawa, so hapa napiga melody pamoja na chords. But wewe kwenye piano unaweza tu kuwa unafanya then yeah, sawa. So akimaliza hapo kwenye stem kuna melody inalia tu da ta pa da da pa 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 da ta. Unaweza ukapiga hicho kitu, na huko mbeleni ama kwenye stems utakuwa unakisikia hichi kinalia sana muda mwingi. Okay? So hiyo melody 3 5 2 grace note kwenda 1. Alafu kuna hizo. So intro inakuwa imeisha hivyo. So tuanze nayo hapo mwanzo. So 6 off kwenda 2 then off tena melody 3
Wewe jemedari
then kufanya progression ya wimbo.
na tena ni mfalme. Huyu Yesu yeye ni mwalimu na tena ndiye njia. Let me go one more time. Nasema yeye jemedari na tena ni
Sawa.
Aya, huyu Yesu ni mwalimu.
So hiyo ni progression ya wimbo hapo mwanzo, wewe jemedari wa vita. Sawa, kuna hizo ideas ndo nazotaka ni share. Hicho kitu utakuwa unakisikia kwenye stems kinaendelea. Sawa. So kuna hiyo progression ya 6 6 chord kwenda 4 ambayo ni major 9 chord kurudi 1. Sasa hapa nitakupa voicings mbalimbali, alafu kwenda okay, unaweza ukaenda 5 ama ukawa una substitute na 5 over 7 alafu kurudi tena 6, but mimi kabla sijarudi 6 napita ile 3 ambayo tulikuwa tunaipiga dominant 7s, but this time around unaifanya flat 9 chord, hiyo diminish. Sawa. Sawa, nafanya hiyo kitu au kwenye 6 pale 5 6 grace note. So hizo ndo techniques ambazo unaweza ukawa unaiba. 6, okay, kwenye 4 unaona major 9 chord, sorry, major 7th, kurudi 1 kwenda 7. Unaweza ukafanya drop 2, sorry, drop 2 ideas. Kwa hiyo 1 kwenda 3, of which nafanya E major, E major, E major, E major kwenda 7, grace note. Okay, yeah, so hiyo ni idea ya hapo kwenye na of course kama nilivyosema unaweza ukawa na substitute na 7 pale kwenye 5. So wewe jemedari wa vita. Sasa hapo unaongeza na melodies. Sawa, progression kwenye hiyo progression, okay? So
Na tena ndiye njia. Let me do one more time. Nasema yeye jemedari
sawa,
na tena ni mfalme. Aya, huyu Yesu ni mwalimu.
so
Na tena ndiye njia. He has the name above all names.
okay, hapo kuna kipande kinakuja 6 4 1 then 5.
Kuna jina lipitalo maji. Yeah.
Okay.
Tunakuimbia pekee Yesu. Tunakuimbia
Okay, sawa. So kuna hiyo una jina lipitalo majina yote, una shout kwenye 5 au kwenye 7, alafu pa pa pa. Hiyo idea nadhani aliipenda sana akawa anairudia wara. So kwenye 5 5 5 5 5 then tuna unazima kwenye 6 chord 6, then unapiga sawa. So tuna au tuna bereda 5 6. Sasa hizi ni afro, unatakiwa uwe na hiyo rhythm 6 4 so 6 then 4. Ona left hand yangu inavyofanya kazi. So zile zile progression, so rhythm ni ya muhimu sana. Sawa, yeah. So
pekee Yesu.
Kwa unafanya melody.
One more time, ninakuchezea. Dance, dance, dance. Yesu we.
So 6 then 7, alafu
Hakuna aliye kama yeye. Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Let me see you dance now.
sawa. Hebu tuangalie hicho kipande. So akiwa anamaliza peke ni Bwana wa mabwana 6, alafu anaenda 7 chord 5 over 7, so 6 then melody da da bum, alafu 2, sorry 2 1 2 ambayo ni minor 7 flat 5 ya F sharp, 2 1, sorry, alafu anafanya 1 2 3 4 5 6, alafu pentatonic 6 5 3 2 1 6 5 3 2, unaishia kwenye 3. Sawa. So pararam, alafu sawa, ni kama bridge. Okay, so
Dance, dance, dance. Yesu we.
hapo sawa, 7
Hakuna aliye kama yeye. Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho.
2 1
Let me see you dance now.
6, unazima hapo hapo, alafu unaenda 2 2, unarudia
Mdogo mdogo tu. One more time.
sawa, una hiyo,
Aya. Let's take it from the top.
alafu
Wewe jemedari. Huyu Yesu na tena ni
unaona imerudia tena kule juu. So kwenye hicho kigap cha mziki kuna hiyo 6 kwenda 2, alafu tena 2, alafu ta ta pa da da pa da da pa da da, alafu ta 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 6. By the time unazima 6 ta ta da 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 da, inakuwa imerudi kama intro, kwa sababu tunarudia the same same thing, lakini this time around kunakuwa na groove. Okay, so
One more time.
sawa, 6, alafu naenda 2, naenda 2 hapo
Aya. Let's take it from the top. Wewe jemedari. Huyu Yesu na tena ni mfalme.
tunarudia. Sasa this time around groove imeingia.
He is the Prince of Peace. Yeye ni mwalimu
Unaweza kuwa unaongeza hizo melodies, lakini progression ni zile zile.
na tena ndiye njia. Huyu Yesu nasema yeye jemedari
Sawa, 6 4,
and the Prince of Peace, na tena ni mfalme.
sawa.
Aya. Ah, wewe.
So twende kipande cha mbele kidogo. So
Aya, Yesu we.
kuna hichi kipande hapa inabaki 6,
Samueli wa pili sura ile ya 6 na ule mstari wa 21.
unaenda 2
Daudi anamwambia Mikali, ni kwa sababu Mungu ameniweka juu ya baba yako, ameniweka juu kuwa mkuu wa wana wa Israeli, nami nitacheza mbele ya Bwana.
kurudi 6. So hiyo ni 6 na 2 6,
Sijui wewe Mungu amekutoa wapi, amekuweka wapi, lakini natamani ucheze mbele ya Bwana wako.
unakuwa unaweza uka-add hizo melody. Sawa, 2
Natamani tukacheze. Are we ready?
6, sawa. Hapo kuna hiyo pa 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 da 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 ambayo ni 2 2 2 3, sawa, ambayo inaturuhusu sasa kwenda kwenye mziki.
Are we ready?
Sawa, hapo nazima, alafu
Mdogo mdogo tu. Aya.
Hebu tuangalie hiyo pada pa ta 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 ta, alafu tena hapo mnaipiga wote, inakuwa haina bado rhythm ya progression. So hiyo ni 5 6 1, then ambayo ni 2 2 3 2 1 6, then ta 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 after ta. Sawa. So yeah, iko hivyo. So hapo inawaingiza
Mdogo mdogo tu.
sawa, after now 2 2, sawa,
Hebu turuke kidogo.
alafu hapo
Aya, aya. One more time.
progression ni 6 2 3 dominant, sawa, 2, then unaweza kuwa unapiga hizo rhythm. So hii ni sawa, 2, unaona different voicings za hiyo dominant seventh, sawa. By the way, hichi atakipiga hapa mbele tu, so
Tujaribu na hii hapa.
hapo sawa.
One more time.
Mimi ningepiga pa da da pa pa da ta ta da da da.
Haya, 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 mmeshaielewa. Twende tena.
So ideas ni nyingi, then tunamaliza. Sawa, nakuwa amemaliza.
Amina.
Okay, so guys, that's the idea of this song. Kama nilivyosema, I'm not the one ambaye nimearrange, but yeah, mimi niliandika wimbo and yeah, nimeimba pamoja na team ya The Massive. Link iko hapo, watu wa Mungu, twende tukasupport huduma. Bonyeza link nimekuwekea kwenye description pamoja na kwenye comment section, hapo kuna link ya wimbo, naomba ukaangalie wimbo huu, subscribe, like, acha comment pamoja na kushare. So yeah, tutaendelea kujifunza the other songs, and you can also request any song ambayo you want us to do the tutorial of the song. Leave a comment in this video and God bless you. Amen.